Habari, naitwa Amani Hussein Kigoye, ni mwandishi wa skripti, riwaya pamoja na hadithi, pia ni muigizaji. Katika tamthilia ya SOWETO nimeigiza kama Selele. Selele ni mtu fulani hivi ambaye anapenda masiara sana katika mtaa ule wa SOWETO ama katika kitongoji kile cha SOWETO katika series yetu hii ya SOWETO. Lakini katika masiara yake ndipo anapowasilisha ule userious wake. Mara nyingi ni mtu fulani wa mieyusho mieyusho fulani ambaye anatatua matatizo yake kwa kutumia staili ya masiara, lakini ni mtu ambaye anawasilisha userious aliyokuwa nao ndani. Idea ya SOWETO nilikuwa nayo tangia zamani, sema sikuwahi kuwaza kuja kuileta katika drama, tuseme kuwa movie au motion picture, mpaka nilipokuja kukutana na director Tiga Papanko, ambapo katika maongezi maongezi alinigusia kwamba anahitaji kufanya kazi, kama endapo ningekuwa na story au script ambayo tunaweza tukaifanyia kazi tuweze kufanya kwa pamoja. Of course kwa kipindi kile nilikuwa na story ya SOWETO, idea ya SOWETO, lakini sikuwa naiamini sana katika kuifanyia kuwa picha ama kuwa katika tamthilia. So baada ya kukaa pale tukazungumza zungumza na kumdokeza kwamba nina idea hii, of course nilishangaa baada ya yeye mwenyewe director Tiga Papanko kukubali na kusema hii tunaweza tukaifanyia kazi. Kwa kweli ilinishangaza, cause ilikuwa ni idea ambayo ilikuwa inahusisha sana masuala ya mtaani, uswahilini sana, lakini sikutarajia kama director angeipenda. Of course hapo ndo ukawa mwanzo wa kutengeneza hii tamthilia ya SOWETO na kuweza kufanya kazi. Lakini kwa mwanzoni, kwa mimi binafsi sikuwa naipa kipaumbele sana kwamba ninaweza nikaifanya mimi nikahusika. Cause nilitamani kuwa tu mwandishi, nihusike kama mwandishi na iishie hapo. Baadaye nilivyoandika script, nilivyomtumia director akaipitia akasema yes, hiki ni kitu kizuri na tunaweza tukafanya kazi. So katika kupanga panga character, kupanga cast, nilishangaa tena director anakuja ananiambia bwana, utacheza katika hii tamthilia SOWETO. Of course kwa mwanzoni, kwa situation niliyokuwa nayo kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kukubali kwa sababu nilikuwa niko busy sana. Na hata episode ya kwanza ilipoanza nilitakiwa nionekane, lakini nikashindwa kuonekana kwa sababu nilikuwa busy na sikuamini katika kucheza katika tamthilia hii ya SOWETO. Basi baada ya kuvutana vutana sana na director na kunishawishi kwamba nahitajika nifanye kitu, basi siku moja nikawa nimeenda, wakawa wamenikaribisha kwamba tuna shoot, unaweza ukakaribia kuja kuona on set kazi inavyofanyika. Na nilipofika pale niliona vijana wanafanya kazi, lakini bado sikuwa kwenye kuamini sana kwamba na mimi nafaa kucheza. Baada ya muda wanapoendelea kushuti pale on set, na director kila saa ananigusia, unaona unatakiwa ufanye kitu, unatakiwa ufanye kitu. Mwisho wa siku akawa amenipa cast. Baada sasa ya kupewa cast na jinsi nachotakiwa kufanya kwenye ile cast, of course mwanzoni iliniwia ugumu sana, na nilipata ugumu kutokana na ile cast. Sikuwahi kuicheza mwanzoni. Ni cast ya huyo mtu ambaye anaitwa Selele. Selele nilivyopewa sifa zake nikaona wa hiki kitu ni kigumu. Kozi kuna muda nilikuwa nahitajika nicheke ambapo sijisikii kucheka, sina kicheko, lakini karakta ya Selele ilikuwa inahitaji nifanye hivyo. Kwa mwanzoni nilipata shida, japo nilijitahidi kushoot hivyo hivyo na director akawa ananisisitiza na kunipa moyo kwamba unaweza, una fit. Mwanzoni hata nilipokuwa naigiza mimi mwenyewe nilikuwa sipendi, nilikuwa sijioni kama ni mtu ambaye anafanya vizuri. Basi tulipomaliza kushuti kwa ile siku ya kwanza, ikaenda kueditiwa, na baada ya kufanya review na kuipitia, of course nikajikuta nimefanya kitu kikubwa cha ajabu. Kuanzia hapo nikawa naulizia sasa, vipi na shoot tena lini, nafanya inakuwaje, na ndio nikapata uhusika ule wa Selele na kuanza kufanyia kazi sana, kuanza kufanyia mazoezi na mpaka nakuja kuonekana katika hii episode ya pili. Ilikuwa nina Penda kufanya hivyo. Pia tumekumbana na changamoto nyingi. Mimi binafsi ukiachana na hiyo karakta ya Selele, pia kulikuwa kuna changamoto ile ya on set, maeneo ya location, sehemu ambayo natakiwa mimi niigize, unakuta kuna sometime watu wengi maeneo ya sokoni. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida kuigiza ile karakta ya Selele. Unakuta sometime unacheka tu peke yako, unacheka tu mwenyewe. Basi ilikuwa inaniwia ugumu watu wanaponitazama. Kuna kipindi cha mwanzo ambapo sikuzoea, na sehemu ambayo nilikuwa nimeenda kushutia lile eneo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika, nilikuwa sijawahi kufika. Kwa hiyo nilikuwa napata shida kwanza kuyazoea yale mazingira na kuzoea yale mazingira ya lile eneo ambalo nashoot. Karakta nyingine ambayo ilikuwa inanipa shida sana na scene ambazo zilikuwa zinanipa shida ni zile uhusika wangu natakiwa ni shoot huku na hadisia story. Kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwamba zile stories zilikuwa haziandikwi kwenye script, hazipo. Bali ni story ambazo nilikuwa nazibuni pale pale napopewa husika, natakiwa nicheze kitu fulani, nicheze. Kwa hiyo unajikuta director ananiambia nakuamini, wewe ni mtunzi mzuri, wewe ni mwandishi mzuri wa story. Kwa hiyo sitegemee kama utashindwa wewe kubuni story yoyote katika kisa hiki ambapo sina ambayo nataka kwenda kuicheza. Of course ilikuwa inanipa ugumu, lakini mara ya kwanza nilifanya kwa ugumu, mara ya pili nilipokuja kuzoea basi stories zikawa zinakuja. Kwa hiyo ilinipa changamoto mwanzoni kwamba napewa scene hii lakini nitunge story ambayo inaendana na hiyo scene. Kwa hiyo zile story hazikuandikwa kwenye script. Ni story ambazo tulikuwa tunazipata pale pale kwenye on set, tukiwa on set mbele ya kamera unakuta unabuni story unaipata, ndio unapata vile visa. Kwa hiyo ni character ambayo mwanzoni nao ilinipa shida, huo uhusika ulinipa shida, lakini baadaye kidogo baada ya kuzoea nikawa najikuta napenda, na watu ambao walikuwa wanaangalia wakati na shoot on set walikuwa wanapenda sana. Wakawa kuna stories zingine unakuwa hauimalizii wakati una shoot, kwa watu wanatamani malizia, malizia. Kwa hiyo ilikuwa ni nanilio. Scene ambazo zilikuwa zinanifurahisha sana ni zile scene ambazo unakuwa mbabe mbabe, muda wote unataka uwe juu zaidi ya wenzako. Nilikuwa nazipenda kwa sababu ni scene ambazo sometimes zinauonesha uhalisia wangu. Kuna muda mwingine nikiwa off camera nakuwa niko vile, kwa hata kwenye scene zile nikaambiwa nicheze katika usiku ule nilikuwa sipati shida sana. Kwa hiyo ni scene ambazo nilikuwa nazifurahia. Na kuna scene moja ambayo nilishuti, nadhani kwenye episode za mbele itaonekana, ni scene ambayo nilifurahia sana. Kuna muda nilikuwa naigiza na kula, afu kuna watu wakawa wanakuja. Kwa wakati nakula pale nikajikuta nimepata ka story pale pale katika kula, na wakati wanapokuja nawahadisia story kuna kula. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana. Vitu ni vingi ambavyo katika Soweto nilikuwa navifurahia na nilikuwa najisikia good. Ukiacha the way wahusika, director ambaye kidogo nilifanya naye kazi huko nyuma nyingi, nikawa katika Soweto sikupata shida sana cause alikuwa ni director ambaye ananijua mimi vizuri kwamba nikiwa katika situation hii nifanye nini na nikiwa katika situation hii aniweke vipi ili niwe sawa. Kwa hiyo nilijikuta nafurahia na sikuwahi kuigiza tamthilia ya aina kama hii ya Soweto. Alafu ilikuwa ni ngumu sana kuigiza kitu ambacho ulichokiandika mwenyewe. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa napata shida, hapa niliandika hivi lakini nitaweza kweli? Kwa hiyo kuna scenes zingine nilikuwa naziogopa, lakini baada ya director Tiga Papanko kwa kuniweka sawa nikawa nafanya vizuri. Of course matarajio yangu makubwa ya Soweto ni kwamba kwanza imenitambulisha kwa karakta tofauti, ambao karakta ambao sikuzoeleka kuwa hivyo, mtu wa kucheka cheka. Kwa hiyo nategemea watu wa kunipokea katika situation tofauti na ile ambayo watu wamenizoea. Selele kama Selele. Katika episode ya pili I say
Okay.
kikubwa ambacho nachowaomba mashabiki, wadau ni kuweza kunipokea katika hii tamthilia ya Soweto na pia kuipokea tamthilia ya Soweto na kuwapokea waigizaji wote waliohusika katika hii tamthilia ya Soweto. Na pia napenda sana kupokea maoni, ushauri ambao utaweza kunijenga zaidi na kuweza kuniboresha ili nifanye nini katika episodi zinazofuata na kazi zingine. Pia niwakumbushe tu usisahau kusubscribe, pia kulike katika episodi hii Na episode zinazofuata, kutoa maoni yako na kutoa comment hapo chini. Ila kikubwa, ili kuendelea kupata mwendelezo wa episode zinazofuata ya tamthilia SOWETO, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya AJ Plus Media ili uweze kupata mwendelezo mwingine. Nawapenda sana na mnipokee kama Selele wa Soweto. I love you.